Hi guys, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel, it's your girl Witness. Na leo nimekuja mtaa mmoja unaitwa Næsteved. Ni saa 1 na kama dakika 35 kutoka Copenhagen. Yeah, nimekuja kufuatilia masuala yangu ya uhamiaji. Na nimefika mapema sana, nimefika kama dakika 40 kabla. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisitembelee huu mji. Nimeshawahi kufika mara mbili, hapana, hii ni mara yangu ya tatu. Kwa hiyo nikaona tutembelee huu mji kabla nasubiri appointment yangu.
Kwa nilivyofika hapa nilikutana na kanisa. Hili kanisa ni zuri na ni kubwa afu ni la zamani. Na bahati nzuri ilikuwa limefunguliwa. Hapo wameandika Kirken er open. The church is open. Kanisa liko wazi. Kwa hiyo nikaona why not nisiingie niangalie kanisa lina nini. By the way, nimetoa audio, yani kwa sababu nilivyokuwa natembea nilikuwa naongea na nilikuwa nimeweka headphones. Yeah, nilikuwa nimeweka headphones kwenye simu. Kwa hiyo iko in a bit noise. Kwa hiyo nimetoa audio, but yeah. So let's go into the church and see what this church has to offer actually. Na good news ni kwamba guys, nimeanza okay, najua sasa hivi Kidanish, nikisoma naelewa. Kwa mfano nikisoma naelewa mambo mengi sasa hivi, na I'm so happy and grateful kwa sababu pia nilivyofika hapa sikutaka kurelax, yani lazima nijue lugha. Nilikuwa nimeshajiwekea nataka nijue muda, yani ndani ya mwaka 2 niwe naweza kuongea lockdown. Hapo the door is closed. Kwa hiyo naweza nikaelewa na simple na maneno machache machache madogo madogo naweza nikaelewa na nikasoma. Watu wanaonikuwa nakutana nao wanakuwa very impressed, like nimekaa hapa hata sina mwaka mmoja, lakini naweza nikaongea them. Yeah, come get info, Kirken er open. Yeah, you can come inside, the church is open. Vi holder both door and lock it varmt. Kwa hiyo ukumbuke kufunga mlango ili paweze kuwa warm, kwa sababu sasa hivi kuna baridi sana. Guys, I'm in the church right now. The church is open, so let's go inside.
I have just seen the church, nimeona kanisa, nimeona ni zuri la zamani and liko very well kept, limetunzwa vizuri. Kwa hiyo I'll just go out and see. Come with me guys, I show the city. I want you to see and to know Denmark very well. Yani in case ukifika hapa, you know all the place. Yeah. Actually, the sun is shining today and which is very good. It's not raining and naona it's a very good day to walk outside. Na pia it's not freezing cold. Leo sina gloves but ni 1 degree. Nimegundua ukikaa huku kwa kweli unazoea. So yeah. Let's walk into the streets. Hivi mnaona gharama za hizi nguo? Ha ha ha. Mungu wangu. Mbona bei? Alafu hata hazifanani. But yeah. Tuone what Næstved has to offer. Hapa kuna nguo. Maduka mazuri huku unapopendea maduka unaweza ukaingia. Hakuna mtu atakwambia karibu, utajipima. Ukitaka ununue au usinunue ni wewe. But yeah. Yani hapa ndio kama town, ka town. Yani hapa ndio sehemu hapo wanafanya shopping kwenye huu mji wa Næstved. Kama mnavyoona hivi. Boutique Freeze. Naona kuna bonge la sales hapa. 50% off. Oh, this jacket is so warm actually. Yeah, it's warm. Yeah, nadhani hapa ndio watu wanapofanyia shopping. Yani hapa ndio town. Nachopendea huku, yani huwezi kujua nje ya mji ni papi. Eti imagine huku ndio nje ya mji. Watu wameendelea sell boots. Okay, let's see. Ziko warm, alafu ziko light. How much is this? Tuone shilingi ngapi? Wow. Hivi viatu ni shilingi ngapi? 180,000. Yeah. Hiki kiatu hapa ni 180,000 ya Tanzania. 180,000 au 190,000. Kumbe vina bei. But yeah, ni vizuri, you look classy. Huko unakuwa na classy. Kwa hiyo hii hapa naona ni shoes. Hapa ni mambo ya viatu tu. Wow, this one is good, isn't it? Kionaje hichi kiatu? Kizuri, kiko kwenye sale 30% off. Ngoja tuone ni shilingi ngapi. What? 1300. Hiki kiatu kama 250,000 hiki. Laki nai. 300,000. Hichi kiatu hiki 300,000. Jamani. Hebu tuone. Nimesoma vizuri kweli? Yeah. Kama 300,000 hapo. Okay. Nikiwaambia huku maisha ni ghali, ni ghali. Hiki sasa kitakuwa ni shilingi ngapi? Ngoja tuone. Yeah, by the way, yani huku vitu ni expensive, but ndio kama unavyoona hapa. Nimependa huku kunakuwa kuna ala za muziki kwenye nini? Yeah. Næstved. Hapa kuna bank inaitwa Nordea. Yeah, ni vizuri. Mi napenda kwenda sehemu mapema na kuwahi. Angalau watu wanapata nafasi na muda wa kuangalia city, wa kuexplore city. Na sasa hivi pia nimegundua kuna hiki kitu kina, kama unataka kuenda kuona mji, kwa mfano kama mimi ninavyotoka Tanzania kuja Denmark, napita Amsterdam. Yeah, halafu napita Amsterdam, nitakuwa nachagua
Yani like long flights. Kwa mfano unasubiri ndege yako labda the next day, yani sio masaa machache, ili upate nafasi ya kuexplore mji, ya kusee city. Yeah, takuwaga nafanya hivyo kwa kweli. Nomo, ukija Denmark au sehemu nyingine, sehemu ambapo unakutana na maduka ya Nomo, Nomo kuna vitu vingi vidogo vidogo, halafu bei zao ni ndogo sana. Jeg orker ikke all the low price. So yeah, huku anakuwa na ofa hapo. Duka la Nomo linakuwa na vitu for a very cheap. Actually it's a good city actually. Ningependa kuishi hapa. Ni mji ambao hauna watu wengi, hauna kelele, alafu mzuri. Bara Denmark, hata ukisema nchi ya mji, kwa mfano hapa ni kama kwa watu wa Kigoma tuseme ni kama mtu ameenda Manyovu. Yes, yani ndio Manyovu yao hii. Walishatuibia washenzi kafanikiwa. Yeah, but pia hili duka kwa wadada wanaopenda vipodozi ni duka zuri sana la vipodozi Matas, alafu lina vitu vingi, yaani vipodozi kwa affordable price ni hapo. Yeah, sehemu nyingine unaweza kukuta kipodozi hicho hicho, lakini sehemu nyingine kwa kuna gharama, lakini hapa unapata kipodozi cha bei ndogo. Ah, kuna museum hapa, Næstved Museum. Unaona raha ya kutembea tembea. So let's go see the museum. Okay, ngoja niangalie hii museum halafu niondoke, maana naona kama appointment yangu inakaribia. Hello. Oh. Hey. Let's see what they have in the museum. Sijui hapa unafanyia yala. Hapa anasema Næstved Museum holder vinterlukket og åbner igen onsdag den 1. Marts 2032 klokken 11. Wanasema hapa Næstved Museum imefungwa kwa ajili ya winter vacation na watafungua tena Jumatano ya tarehe 1 mwezi wa 3 saa 5 kamili. Right. Yeah, so I can read Danish right now. I'm so proud kwamba naweza nikasoma Kidanish na nikaelewa. But yeah, kwa hiyo nimeshinda kuingia huko kwenye museum kwa sababu pamefungwa. Yeah. Hebu niondoke.
Na sasa kama nimeshaanza kupotea. Haya. Sasa napotea. Napotea, napotea. Bibliothek. Hivi niko hapa? Alright. Hapa napafahamu. Hii ni Næstved Library. It's so beautiful. It's a very big library actually. Yeah, sasa naona nimefika mbali. Umeshawahi kuona mtu unazunguka afu unapotea? Ndio mimi. Hapa ndio wanasema kuna commune na library. Kwa hiyo imagine Næstved ni ndogo, nimeimaliza. Yaani kuzungukia tu kule na hapa ndio, yani hapo ndio center ya huu mji. Nimeshawahi kufika hapa library mara mbili. Kwa hiyo nilikuwa najua nimepotea, nilikuwa siwezi kupata njia yangu, but kwa sababu nimeona hii library na nimeshafika mara mbili hapa. Yeah, bibliothek hapo. Actually nimeingia kwenye library nyingi sana hapa Denmark, lakini naona kama hii library ya hapa ni nzuri zaidi kuliko nyingine. Huku kila mji una library, kila mji una library. Wameinvest kwenye kusoma vitabu. Kwa kuwa muda wangu hautoshi, nimebakiza kama dakika 10 za kufika immigration, inabidi tu niende. Next time nikija nitawapeleka huku ndani ya library, but yeah, huu ndo mji wa Næstved, naona unaishia hapa. Ukienda huku mbele ni makazi ya watu. And yeah, I want to take you hadi huko migration tuone, hadi jengo la migration niwaonyeshe, ili siku ukifika huku ukawa unaishi kisiwa cha Zealand ambacho ndio kina mji mkuu wa Copenhagen, unajua kabisa ukishafika Næstved immigration ni wapi. Umeona? Yeah. Hapa wamesema Tøj, sko og tekstiler. Tekstiler sijui maana yake, but tøj ni nguo na viatu. Kwa hiyo kama unahisi una viatu vingi na nguo nyingi, unakuja hapa una donate. Umeona, una donate hapa. So dudona hapo una donate hizi nguo. Kwa hiyo wenyewe watakuja hapa, watachukua, watavigawa. Umeona? Yes, hata huku Red Cross pia unakuta unaweza ukapeleka Red Cross au ukapeleka pia Wasabato wako na nani na duka linaitwa Helping Hand. Umeona? Ukipeleka hizi nguo kwa mfano, hizi donation ndio sasa itaitwa mitumba, inaitwa second hand. Nadhani ndio hiyo wanaitaga Tanzania Africa, au wanauza wanapeleka second hand shops kama Red Cross. Ili Red Cross wanauza wanapata faida, ndio wanafanyaga hizo misaada, wanasaidia. Kwa hiyo hapo ni una donate for charity. Yaani hii mitaa naifahamu kwa sababu nimeshawahi kuja. Kwa hiyo hapa kufika immigration ni rahisi. Yeah, that's why kitu ambacho napenda mimi ni kujua sehemu, kuexplore maeneo. Ukishajua sehemu, siku ya kwanza utapotea, siku ya pili ukishafika, wewe unakuwa mwenyeji. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo hivi unaweza kuvimanuva. Mimi sio fan wa kukaa ndani, hasa kama hali ya hewa ikiwa nzuri. Leo naweza nikasema hali ya hewa ni nzuri, hapanyeshi. Umeona? Hii ndio main road hapa. So guys, yeah, I'm on time. Niko ndani ya muda kabisa. Nilimaneuver my way to come back bila hata kutumia Google Map kwa sababu kuna eneo nilikuwa nalifahamu. Yeah, kwa hiyo sikuhangaika. Na yes, hapa ndio station. Hapa ndio station ya mabasi hapa ukifika Næstved na kule baskeli. Yeah. Okay. Hapa ndio hivyo stendi ya basi ya hapa.
Kwa hiyo hapa ndio station. Kwa unakuja Næstved kwa train utashukia hapo. Hapo ndio station, Næstved station. Yep. Appointment yangu ni saa 5 na dakika 11 na sasa hivi ni saa 5 na dakika 3. Ya, kwa hiyo nitawahi. Hafu guys, it's just nice to walk, unaona? Ya, nimefurahia kutembea. Nimefurahia kutembelea huu mji. Ukweli. Waga kuna ile fulfillment unaipata, mimi sasa naipata nikitembea. Kwanza it's healthy. Unaona? Kutembea ni healthy kuliko tu. Migration Service ndo ili hapa jengo hili. Kwa hiyo yani hapa sio mbali kutoka station. Station ni hapa na Migration Service ni hapa. Kwa hiyo ni kitendo tu cha kutembea dakika moja. Sasa ngoja niende nikapange foleni huko. Yeah. Hili lote hapa inaitwa Udlændingestyrelsen. Jamani, kideni shike, hebu oneni huo ndio immigration. Hilo neno hata mimi sijui kulisoma mpaka nile. Ya, na nimetokea kule station ndio ile pale, hili jengo la station. Yeah.
I've been waiting here and I feel so nervous. I think something's wrong. So yeah, baada ya dokumenti zangu kuchukua muda mrefu tofauti na siku zingine, nilikuwa na wasiwasi kwamba kuna kitu hakiko sawa, but yeah, kila kitu kilienda sawa, nikapata dokumenti zangu na nikarudi.
København. Toget fortsætter mod Nørreport og Østerport.